Shalom, shalom, shalom. Ninamtukuza Yesu ametupa tena kibali asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana mwanafamilia ya Maombi ya Ukombozi. Tunambariki Mungu sana kwa namna ya kipekee, na nichukue nafasi kabisa kwanza tumshukuru Roho Mtakatifu. Baba, tunakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako asubuhi ya leo. Tunakuinua kwa sababu ya matendo yako makuu. Baba, umetusaidia, tumeamka salama tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Pokea sifa na utukufu Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mwanafamilia wa Ukombozi, Mungu akubariki sana pote pale unapotufuatilia, unapofuatilia maombi haya. Nichukue nafasi kwanza kukutaarifu ya kwamba umekuwa unasikia tangazo ambalo tunaendelea nalo ya kwamba tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 tutakuwa tuna maombi makubwa ya masaa 12 kila siku, siku ya kwanza, ya pili pamoja na siku ya tatu. Na kwenye kilele chetu kile cha maombi ambapo tutakuwa tumebeba ajenda kubwa ikiwa ni ajenda ya ukombozi wa uzao wa mwanamke, ukombozi wa watoto, familia yetu, na tutaenda kwenye maombi ya kuombea uchumi wa familia pamoja na kuombea afya za familia. Shetani amekuwa anafuatilia maeneo yote hayo mawili, kwa hiyo jiandae kwa ajili ya maombi haya makubwa. Mwalike ndugu, jamaa na rafiki ili tuweze kuomba pamoja. Lakini maombi hayo pia yataambatana na sadaka maalum kwa ajili ya watoto yatima katika kituo chetu cha Betheli Orphan Fund. Na mkono wa Mungu naamini kabisa unaenda kuwasaidia. Usipange kukosa maombi haya muhimu sana. Naamini kabisa umekuwa unasikia hili tangazo na limekuja kwako mapema kabisa ili uweze kujiandaa. Asubuhi ya leo Mungu ametupa tena maombi mengine mazuri kabisa. Tunasema Bwana niketishe na wakuu. Bwana niketishe na wakuu. Chukua linki hii ikopi, pia ishare kwa magrupu mengi zaidi. Naamini kuna mtu utakuwa unamsaidia. Na Yesu anapokuketisha wewe pamoja na wakuu, uwe na uhakika kabisa kwamba mkono wa Mungu unakwenda kuwa thabiti sana na dhahiri. Neno letu kuu asubuhi ya leo linatoka kwenye ile Zaburi 113, na neno kuu ni pale mstari ule wa 7. Lakini nataka nianze mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Hii ni Zaburi maalum ya kuketishwa na wakuu. Biblia inasema Zaburi ya 113 kuanzia mstari wa kwanza anasema, Haleluya, enyi watumishi wa Bwana sifuni, ilisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Anasema toka mawio ya jua hata machweo, jina la Bwana husifiwa. Anasema Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Anasema ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Biblia inasema mstari wa 7 anasema muinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jahani. Anasema amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wake. Weka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto wenye furaha. Glory to Jesus. Hapa anasema umwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jahani. Sasa Daudi anapozungumza habari ya kumwinua mnyonge ana maana kubwa sana. Hii ndio maana ambayo ninatamani kidogo uielewe, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kumwinua mtu mnyonge. Daudi anapoandika maneno haya anamaanisha sana, kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu mnyonge sana. Daudi hakuwa na thamani. Ukianza kusoma kile kitabu cha Samueli sura ile ya kwanza na Samueli wa kwanza sura ile ya 16, hapo utaenda kukutana na Daudi na utaenda kukutana na mtu wa Mungu Samueli, nabii, anatumwa kwenda kwenye nyumba ya mzee Yese. Anapotumwa kwenda kwenye nyumba ya mzee Yese, anafika katika ile nyumba, anawakuta mzee Yese tayari alikuwa ameshaandaa watoto wako wengine kina Eliabu na ameshawaandaa. Biblia inasema Mungu akamwambia kwamba mimi siangalii kama binadamu angaliavyo. Akasema yuko wapi ambaye mtoto wako mwingine? Akasema yuko porini. Biblia inasema akaenda kuletwa Daudi akiwa yuko porini na kule amesahaulika kabisa. Na Daudi alipoletwa, Mungu akamwambia Samueli, akasema huyu ndiye ninayemhitaji katika nyumba ya mzee Yese. Samueli tunamuona anatolewa porini na baadaye anatiwa mafuta kwa mfalme katika taifa la Israeli. Na ikumbukwe wakati anatiwa mafuta, Sauli alikuwa ni mfalme kwenye kiti. Kwa hiyo kati ya changamoto kubwa alikutana nayo Daudi ni kwamba anakaa kwenye kiti hichi ambacho tayari yuko mfalme ambaye Mungu amemkataa. Kwa hiyo Daudi anaposema muinua mnyonge, anamaanisha sana kwamba anainuliwa kutoka mahali ambapo hapakustahili. Mahali ambapo hapakustahili. Lakini Mungu anamtoa kule mahali ambako hapastahili, anakuja kumketisha na wakuu ambao hakutegemea kabisa kuketi nao nyakati hizo. Glory to Jesus. Asubuhi ya leo Mungu ninatamani akutoe kwenye unyonge. Kuna mahali ulipoketishwa hapastahili hata uketi. Kuna mahali ulipokalishwa hukustahili hata kukalishwa mahali ulikostahili. Kuna mahali ulipo sio sehemu yako. Inawezekana kabisa uko kwa hiyo ofisi, lakini Mungu anakusudia kukupeleka kwenye kiwango kikubwa. Kuna mahali uliko si pa kwako. Na hiki ndicho nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kwamba hapo mahali ulipo sio pa kwako. Yes. Mahali ulipo sio pa kwako. Mahali ulipo sio sehemu yako. Lazima Bwana hakuketishe pamoja na wakuu. Bwana niketishe pamoja na wakuu. Kwa hiyo Bwana niketishe pamoja na wakuu. Lazima umwambie Mungu kwamba naomba Bwana uniketishe pamoja na wakuu. Mungu akikuketisha pamoja na wakuu, tayari utaona neema ambayo hujawahi kuiona. Utaona mkono wa Yesu ambao hujawahi kuona. Utaona Bwana akikuinua zaidi ya vile uliwahi kuinuliwa. Kwa sababu kuketishwa na wakuu ni kutolewa mahali pabaya na kupelekwa mahali pazuri. Umenelewa? Ndio maana nakwambia, anasema ni nani, mstari ule wa 5 anasema ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu? Anasema anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani, umuinua mnyonge kutoka mavumbini. Mavumbini ni mahali pabaya, na kumpandisha maskani kutoka jahani, amketishe na wakuu pamoja na wakuu wa watu wake. Umenelewa? Mavumbini ni mahali pabaya, pasipostahili, pabaya kabisa. Asubuhi ya leo mwambie Bwana Yesu, nitoe kwenye hali mbaya, hali mbaya unayoipitia, hali mbaya ya changamoto unayopitia, changamoto za kazi unazopitia, changamoto za kufilisika unazopitia, changamoto unazopitia. Yaani kuna changamoto unapitia. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, naomba uniinue, unitoe kwenye haya mavumbi. Nimechoka kukaa kwenye mavumbi, nimechoka kukaa kwenye hatari, nimechoka kukaa mahali pabaya, nimechoka kukaa mahali pasipostahili, nimechoka kukaa mahali ambako hapafai, nimechoka kukaa mahali ambako si pazuri, nimechoka kukaa kwenye cheo kimoja mahali pabaya, nimechoka kukaa mahali ambako hapana ndoa, nimechoka kukaa mahali pa manyanyaso, mahali pa matukano kwenye familia, nimechoka kukaa kwenye madeni ya muda mrefu, nimechoka kukaa kwenye matatizo ya miaka mingi. Yesu Kristo, ninaomba unitoe, ninaomba unitoe, ninaomba unitoe, naomba unitoe. Yesu, naomba unitoe. Yesu, naomba unitoe, unitoe ukaniketishe pamoja na wakuu. Asubuhi ya leo ninamuona Mungu anatoa mahali uliko, anaenda kuketisha pamoja na wakuu, kwenye neema, kwenye utukufu, kwenye baraka, kwenye kuinuliwa. Yesu akuketishe. Robo shanda rabakuri ya basika. Naomba unifuatishe maombi haya popote pale ulipofuatisha hii maombi. Sema, Baba yangu, Baba yangu, Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwema, tena ni mwaminifu. Asante kwa sababu umenipa tena kibali asubuhi ya leo katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, wewe uliyemuinua Daudi ukamtoa kwenye unyonge aliyokuwa nao, ukamtoa kwenye mateso aliyokuwa nao, ukamtoa kwenye taabu alizokuwa nazo, ukamtoa kwenye shida aliyokuwa nayo, ukamtoa kwenye majanga aliyokuwa nayo. E Bwana, ukamuokota akiwa porini, ukamtoa huko. Na mimi asubuhi ya leo nitoe mahali pabaya pasipostahili, mahali pabaya pasipostahili, mahali pabaya pasipo kuinuliwa, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie, nitoe Bwana, nitoe Yesu, nitoe Yesu, mahali pasipofaa, mahali pasipostahili, mahali pasipofaa, mahali pasipostahili, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, ninaomba Bwana unitoe mahali pasipofaa, mahali pasipostahili. Yesu Kristo mwana wa Daudi, nitoe Bwana mahali pasipostahili, mahali pasipofaa, katika jina la Yesu. Rikarababasandaraboboshika. Anza kutamka, anza kutamka. Ambie Bwana nitoe mahali pabaya. Haya ni maombi ya kujitoa mahali pabaya. Mwambie Bwana nitoe mahali pabaya, nimechoka kukaa kwenye ile eneo, eneo baya la kukosa kazi, la kufilisika. Roshika baba santa baba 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 rokoria basika ndarabo shekerere rika baba baba baba. Baba, ninaomba muhamishe kijana huyu, muhamishe mama huyu, mtoe baba huyu kwa damu ya Yesu. Mahali pabaya alipokalishwa, mahali pabaya alipoketishwa, rikandarabobo shekerere rikantara baba baba baba, kwa damu ya Yesu Kristo. Rinda riko rika shikara baba baba. Baba mtoe, Baba mtoe mahali pa mavumbi. Wewe uliyemtoa Daudi, mtoe mama huyu, mtoe baba huyu, mtoe kijana huyu kwa damu ya Yesu. Mtoe kwenye hayo machozi, mtoe kwenye hayo mateso, mtoe mahali pabaya hasipostahili, pasipofaa. Wewe Mungu uliyemtoa Daudi, mtoe mama huyu, mtoe baba huyu, mtoe kijana huyu. Rika baba basinta rikantara baba shika rokoria mandere sekere roshandara baba baba, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akutoe mahali pabaya, mahali pasipostahili, in the mighty name of Jesus. Rikandarabo sheke ria baba baba, kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo Baba ninaomba, Baba ninaomba, mtoe, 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 mtenge na mahali pabaya, mahali pasipostahili, kwa damu ya Yesu. Ribaba sete roshindara baba riandare kerere roshandara baba baba, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu akutoe mahali pabaya pasipostahili. Bwana akuvushe, akutoe huko kwa damu ya Yesu. Rikandaraboshika parababababa riandaraboshike roshakabababa. In the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Riamando roshi rokokoriamasi parima koriabasi rikatatatata. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh my Jesus, anza kutamka, Baba niketishe na wakuu, Baba niketishe na wakuu, Baba niketishe na wakuu. Tamka, tamka, tamka. Naona neema ya kuketisha na wakuu in the mighty name of Jesus. Naona neema ya kuketisha na wakuu kwa damu ya Yesu. Rika baba baba rika tara baba baba. Naona neema ya kuketisha na wakuu kwa jina la Yesu. Baba akuketishe, akuketishe na wakuu, akupandishe cheo.
Akuinue kazini kwa damu ya Yesu, akuunganishe na watu wazuri, watu wazuri, watu wazuri wenye neema yako. Bwana akuketishe. Riama sikarabababa rokoko shanda rekekerebashika. Bwana akuketishe, akuketishe na wakuu. Riamanda roboshi rotarabababa rianda kuriagasi rata ranta rata ranta rokoko rimasika. Baba, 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 ketisha pamoja na wakuu, ketisha pamoja na wakuu. In the mighty name of Jesus. Rimando roko shanda, rimando roko shanda, rimando roko shanda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shima koriabasi rekereba sanda ramanda rababasi rokoriabashika. Bwana akuketishe, akuketishe na wakuu. Bwana, wale wakuu watakaoinua hatima yako, watakaoinua maisha yako, utakaokupa kazi, watakaokupa kazi, utakaosimama ukapata mshahara mzuri wenye neema kwa jina la Yesu. Ninaomba juu ya mume wako, Mungu amketishe pamoja na wakuu. Ninaomba juu ya mke wako, Mungu amketishe pamoja na wakuu. Hampe kibali katikati ya wakuu, hampe kibali katikati ya wakuu. Haya, pokea kibali, kile kibali cha Daudi kiwe juu yako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninakuombea kibali cha Daudi kiwe juu yako katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, maana wewe umedhihirika. Pokea sifa na utukufu, pokea heshima na enzi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, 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 amen. Msikilizaji wangu na mwanafamilia Maombi ya Ukombozi, Mungu akubariki sana. Wakati tunaendelea na maombi haya, usisahau kushare, peleka kwa magrupu mbalimbali. Wewe ni mwanafamilia, naamini kabisa familia ikizidi kuongezeka, Mungu anaendelea kuinuliwa na utukufu wake unaendelea kuinuliwa. Copy link, share, wapeleke wengine. Lakini pia jambo lingine kubwa ni kwamba hakikisha unapoamka asubuhi, simama na sadaka yako. Kupitia sadaka yako kuna milango mikubwa inafunguka. Mungu anakuketisha pamoja na wakuu na unaanza kuziona baraka za kimbingu zikiendelea kudhihirika katikati yako. Lakini pia Mungu akubariki sana. Nikukaribishe sana kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania HQ, ambako maelfu ya watu wanakusanyika kumwona Yesu Kristo akiendelea kuwaponya na kuokoa na kuwafungua na kuweka huru. Kwa hiyo nichukue nafasi kukualika na endelea kufuatilia maombi haya makubwa, na nikualike sana kwenye maombi ya siku 3. Shalom, shalom, shalom.